Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuwekea. Leo ikiwa tarehe 18 ya mwezi wa 7 2023, mambo yakiwa mazuri kabisa, hali ya hewa ikiwa tulivu. Moja ya tukio la ajabu hii leo lililotokea, basi mimi kazi yangu ni kukusogezea karibu na kukupasha habari zote za kimichezo duniani kote kwa 100%. Moja ya jambo kubwa hii leo ambalo limemake headline, jambo ambalo binafsi nasema ni jambo la huzuni. Basi la Yanga lapata ajali mbaya likielekea mazoezini. Majeruhi bado hawajatambulika ni wangapi, lakini pichani kama unavyoona ambulance ikiwa inachukua wagonjwa wengine na kuwawaisha hospitali. Tukio hili ambalo limetokea katika maeneo ya huko Kigamboni ambapo Da Yanga African wao wakiweka kambi yao huko, gari la Yanga likitoka mjini hotelini kuelekea mazoezini kwenye viwanja vya Victown. Basi hilo ambalo limedondoka katika mlima mmoja mkali kweli kweli na kusababisha ajali hiyo. Bado hatujajua kuna majeruhi wangapi ama mchezaji gani ameumia sana, lakini taarifa za awali tunaambiwa majeruhi wapo kweli kweli na ni wengi. Ambulance ikisaidia kuchukua majeruhi na kukimbiza hospitali, kwa maana kwamba hii ni huzuni kwa wapenzi na mashabiki wa mpira nchini Tanzania, hususan Yanga African wakijiandaa kwenda kwenye mchezo mkubwa kabisa tarehe 22 wakicheza dhidi ya Kaizer Chiefs, moja ya timu bora kabisa kutokea South Africa. Jambo ambalo binafsi mimi naweza nikasema pre-season ya Yanga imekuwa mbaya, kwa maana kwamba tayari wanaingia kwenye majaribu ama wanaingia matatizoni. Ajali kama hizi zimekuwa nyingi kweli kweli. Nikiwa na mchambuzi wangu mahiri hapa Bwana Zungu atatuambia yeye akiwa ana mtazamo gani katika ajali hii ambayo imetokea na kuona majeruhi. Tunaambiwa hapa mchezaji kama Fiston Mayele yeye ameumia upande wa mguu. Hii ni injini kweli kweli ya Yanga African. Pia golikipa Diarra naye ameumia mkono. Kwa mtazamo wangu golikipa kuumia mkono atatoboa kweli? Namna ambavyo majeruhi wamezidi kuongezeka tunavyopewa taarifa, basi na sisi tutaendelea kukujuza. Bwana Zungu, karibu utuambie tathmini yako, nini unafikiria katika ajali hii kama unavyosikia golikipa Diarra akipata majeruhi mkononi pamoja na Fiston Kalala Mayele yeye akiumia miguuni.
Ama kwa hakika kwanza ni ajali mbaya sana, lakini pia sio jambo la kufurahisha kwa wanamichezo wote. Kwanza hili ni jambo la kushtukiza na pia ni jambo la kusikitisha sana, lakini pia hii ni pigo sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa wanamichezo wote ni pigo kubwa sana, kwa sababu mfano kama nani Dar es Salaam Young Africans wamepoteza tayari hapo kwanza mentality nzima ya msimu ujao, tayari tatizo lishakuwa kubwa. Wamepoteza wachezaji wao kadhaa kwa maana kwamba washapata majeraha kwa wachezaji wao muhimu, mfano Fiston Mayele, lakini pia Djigui Diarra ambao wao ndo tayari taarifa zao kidogo hapa tumekuwa haraka haraka zimepatikana.
Sawa, Bwana Zungu, kwa mtazamo wako kuelekea mchuano ile mikubwa kabisa, tunaambiwa Da Young African watakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Unaonaje ubora wa Fiston Mayele ambaye tayari ameshapata ajali ama majeraha katika miguu yake? Pia Djigui Diarra golikipa nambari 1 ambaye anategemewa kweli kweli kuumia mikono, nini mtazamo wako? Na pia ajali hii ikihusisha klabu ya Simba Sports Club kuhusika katika imani za kishirikina, kwa maana kwamba Simba inaonekana wanawachezea Young African. Wewe una mtazamo gani katika vilabu vyetu vya Tanzania kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League msimu 2023 2024?
Kwanza mchezo uliokuwepo mbele yao Dar es Salaam Young Africa ni mchezo mkubwa sana, alafu pia ni muhimu kwao pia. Lakini vile vile pia kuhusu imani za kishirikina kwa upande wa Simba Sports Club kuhusika katika hilo jambo, ni kweli ushirikina upo, lakini tusiweke moja kwa moja zana hiyo. Kikubwa kuiombea Dar es Salaam Young Africa ije ifanye vizuri, japokuwa wamepoteza wachezaji wao mahiri kwa muda huu sasa watakuwa majeruhi, lakini naamini wachezaji wapo wengi sana pale Dar es Salaam Young Africa. Mtazamo wa kocha yeye mwenyewe atajua atumie wachezaji gani wengine waweze kukava katika hizi nafasi ambazo wachezaji wao muhimu sana wamepoteza hapo.
kuelekea mchezo unaofuata.
Yes, huyo ni Bwana Zungu, mchambuzi mahiri kwelikweli. Endelea kusubscribe.